Ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa umoja wetu, wapinzani wasijione wanyonge.
Tumepoteza mtu muhimu sana kwa kipindi cha Tanzania tuliopo yenye upinzani mkali, ambao upinzani huu tumeanza kuona ukianzia kwenye chombo tukufu, chombo kikuu, chombo cha wawakilishi wa Watanzania wote, Bunge. Samuel Sitta alikuwa mtu wa pekee katika shughuli hiyo. Aliweza kuliongoza bunge lile katika hali ambayo tunaweza nikaita exceptional way. Vurugu tulizoweza kuziona leo kwake ilikuwa kama mkate kwenye chai. Kwa kweli ni kiongozi ambaye alipenda amani, hakupenda vurugu, mwelewa, mwenye uwezo wa kusolve matatizo yaliyopo bila kuongeza chachu ya matatizo mengine. Kwa kweli mimi nitamisi sana na ninaona gap.
Samuel Sitta namfahamu tangu kipindi ambacho alikuwa spika wa bunge, na kipindi kile ndicho kipindi ambacho kilimfanya akubalike mpaka na wapinzani. Wapinzani waliweza kumkubali hasa hasa pale alipokuwa anatoa miongozo mizuri mpaka ikawafanya wapinzani waone kwamba ndiye spika ambaye anafaa na naye angeweza kufaa tena kwa kipindi kilichopita ambacho ni cha kipindi cha huyu mama Anna Makinda. Alikuwa haangalii sijui upinzani wala alikuwa haangalii Chama cha Mapinduzi ni nani ambaye ameongea pointi. Yaani mtu yote atakayeongea pointi, ina maana alikuwa anakubali moja kwa moja. Ndio maana tunakuja kuona hata kuruhusu maswali alikuwa hana upendeleo wa aina yoyote.
Namtukuza pale alipoweza kuwamiliki wapinzani. Unajua Tanzania iliyopo ni Tanzania ya upinzani kwa maendeleo. Niseme upinzani kwa maendeleo. Siasa ilishika hatamu kipindi chake. Watu kama kina Zitto Kabwe, watu kama kina John Mnyika, watu kama kina Halima Mdee. Siasa kali zilikuwemo. Bunge lilikuwa linawaka moto, lakini tushukuru kipindi chake. Sasa sijui labda ni umri ndio busara zilizopo, lakini kwa kweli mimi napenda sana the way alivyokuwa ameweza kuliendo bunge lile bila chokochoko, bila vurugu, bila kuleta mengineyo nje kwa wananchi, bila kuleta picha tofauti kwa wananchi. Kwa sababu nafikiri tunajua yule alikuwa ni spika kwa chama fulani na wale walikuwa ni wapinzani kwa chama fulani. Kwa hiyo ugomvi ni kawaida, ulikuwa ugomvi ni kitu cha kawaida kwao, lakini tushukuru kwa hilo. Aliweza kufanya hayo katika kiwango cha juu sana. Nafikiri mwenyewe unaona ukiangalia kipindi cha Sitta, ukaja ukaangalia kipindi cha mama Anna Makinda, ukatoka Mama Makinda ukaja kwa kina Job Ndugai, nafikiri unaona tofauti iliyopo na hali ilivyo. Hali ilivyo. Sasa sijui labda ni umri au nini, lakini nafikiri busara zake zilikuwa za hali ya juu sana.